Shukuru wana Yanga, tulienda Kongo na kila barabarani tulikuwa tukiwakuta wana Yanga wanatusapoti, wanatupa maji, wanatupa juisi mpaka tunafika, wanatukaangia kuku, hatukutumia gharama. Wana Yanga unajua na umoja sana. Tumefika njiani, tulipofika Makambaku tumekuta watu wametupokea. Tumefika Mbeya tumekuta watu wametupokea. Tumefika Tunduma tumekuta watu wanatupokea. Mpaka tunaingia zetu Zambia, Kongo mpaka tunarudi, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Wananchi mnasema nyinyi huwa mna ugenini wala nyumbani. Mlienda Rwanda mkaujaza uwanja, Kongo tuliona vibe lenu. Wakati huu pia mna safari nyingine ya Kongo. Wewe umejiandaaje, lakini unadhani unatarajia safari ya aina gani kuelekea huko?
Ndio. Yaani na safari hii manake ile tulipewa basi moja. Safari inaonekana kutakuwa na gari nyingi sana. Kutakuwa na gari kama vile kama tunaenda Rwanda. Kwa sababu ile tulikwenda wachache, ilikuwa ni basi moja la Takwa. Hii tutakuwa wengi. Nashuhudia kwa sababu nimeona sasa hivi watu wana uhakika na timu yao. Watu wengi sana wataenda.
Sawa sawa. Bwana, jezi za kimataifa hatua hii ya makundi kwa kiasi kikubwa ndo timu huwa zinazindua. Umekuwa ukifanya biashara ya jezi kwa muda mrefu na Young Africans wanaongoza kwa kununua jezi.
Sana.
Wewe binafsi unasubiri kwa hamu kiasi gani tukio hilo?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, jezi yangu ikitoka kimataifa, niko mlangoni hapa. Nitaipata kwa wakati sahihi na nitaiuza. Wateja tunao wengi sana. Yanga tuna wateja wengi sana. Kule wakijana huku wanajaa. Tuna wateja wengi sana. Watu wanatoka mikoani kuja kuangalia jezi zao. Wanatoka mikoani kuja kununua jezi za jumla. Wanatoka mikoani wanakuja, lazima wafuatilie jezi zao. Yanga sio wavivu wa kununua jezi. Tuambie tu ukweli, tuko karibu na kutolewa jezi mpya ya kimataifa. Basi watu waanze kujikusanya hela na waje Dar es Salaam na jezi. Ninavyomjua Engineer Hersi Said, afanyi masiara, atatoa mzigo mwingi sana. Mwingi sana, watashindwa wao kuvaa. Mwanangu namwamini kwa kila jambo, kwa kila kitu.
Bwana, siri ya Young Africans kupata mafanikio makubwa kwenye uuzaji wa jezi ni ubora wa jezi, mwamko wa wananchi kupenda tu timu yao, ama nini kinafanya biashara ya jezi za Yanga kuwa miongoni mwa biashara zenye mafanikio makubwa?
Kwa kweli mimi nataka tu niunge mkono kitu kimoja. Jezi za Yanga toka zamani nimeanza kuuza kabla hata hajaingia GSM. GSM amekuja na mwamko mzuri sana. Jezi za Yanga zamani tulikuwa tunauza 15. Umenielewa? Shilingi 15,000 tunanunua shilingi 10,000, tunauza shilingi 15,000. Lakini kwa sasa hivi toka ameingia GSM, jezi inanunulika kutoka moyoni, watu wananunua jezi. Inatoka design tatu, mtu ananunua zote tatu. Mwingine anakuambia na familia, ananunua kuanzia mtoto wake, mke wake, ye mwenyewe ananunua tatu tatu. Mwamko ni mkubwa sana wa jezi. Na GSM ndo amesababisha jezi akaipandisha chati ikawa juu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wako vizuri na wamekuja kweli kimichezo na mpira wetu umenyanyuka.
Sasa kwa ukiangalia labda kwa wachezaji, ni mchezaji gani labda ambayo kimwamko ana push zaidi biashara ya jezi kwa maana ya watu wana
Mimi kusema la kweli wale wote ni watoto wangu. Siwezi nikamsema mtoto mmoja mmoja, ni watoto ambao nawaheshimu, ni watoto ambao naenda nao safari mara kwa mara, saa nyingine kwenye ndege na kwa wote nao kwenye ndege. Mimi wote ni watoto wangu. Siwezi kusema huyu ndo anapush, huyu apush. Wote mimi naona kwa pamoja ni wako, kwa sababu wote wanasaidiana. Hakuna mtu ambaye anacheza mtu mmoja kwenye mpira. Huyu anacheza, huyu anacheza, huyu anacheza, huyu anacheza. Mimi wote wanapush. Yeah.
Sasa mtani unamwambia nini tarehe 19 Simba?
Anampa pole sana. Simba nitamfunga goli nyingi sana.
Yeah?
Simba nitamfunga magoli kama mvua.
Simba
Nilisema Simba na Yanga, kaitafuta hiyo clip. Simba nitamfunga kama magoli kama mvua. Na tena narudia tena, Simba namfunga magoli mengi kama mvua. Namuua kabisa. Alafu ataenda kufukuzana huko kwao.
zinazidi zile za kwanza sana.
Nawapiga nyingi sana. Timu mbovu hii.
Wana Debra
Hii mbovu.
Mavambo,
Nakwambia mbovu.
Edwin Balua
We mbovu. Barua wakati yuko prison ashai kuifunga Yanga.
aliifunga Yanga
Aliifunga Yanga. Goli ngapi?
1
Goli moja. Basi hilo la Barua kama akifunga goli moja lakini itakuwa 9-1.
9, unamfunga 9 mtani
9-1. Namfunga 9-1.
huyu huyu na kipa wao,
Kwa sababu yako wewe umezungumza kusema Barua alifunga, ndo nampa tiki 9-1.
lakini kama isingekuwa amefunga
Hana nguvu kwanza ya kunifunga. Watu wenyewe kucheza nao. Barua mchezaji mzuri sana. Timu yake wa kucheza nao hana.
Jean Charles Ahoua
Ah, thubutu. Anarukaruka tu kama karanga, zinachemshwa au zinakaangwa, zinatatalika.
ana assist 4 goli 2.
Nani kakudanganya? Hiyo kama na assist sisi zenyewe za kuibaiba, kama vile wanavyoenda kufunga, alafu matokeo yake wale wengine wanaenda kufunga napigwa firimbi. Sasa upendeleo, nataka mpira halisi. Hawana mpira halisi wale.
Huyu swala la refa limekukwaza.
Nakwambiaje, hawana mpira halisi, mpira wa kubebwa bwebwa. Tunataka sasa mpira wa kubebwa bwebwa wakabebwe na nje sasa. Sasa nje ndio tutajua mbivu na mbichi.
Wanasema wanaenda nusu finali.
Nakwambiaje, walai nakwapia wafiki kokote.
Wewe.
Kwa timu nilivyoiona ya Simba ile. Ya Simba ile ilikuwa nzuri iliyopita.
Hii
Ah, hii mbovu kabisa.
yani ile Simba ndo wao wanasema ile ilikuwa ya wazee.
Ile ndio ilikuwa Simba sasa. Nani kasema wazee iko wapi wakati wale ndio walikuwa wazuri?
Wanasema hawa vijana wanawakimbiza vibaya.
Na kijana wako wapi bwana? Amechukua watu wameenda kuwazoazoa huko wasiokuwa na viwango.
Elie Mpanzu,
Na Mpanzu ndio nani bwana? Mpanzu katoka timu gani?
AS Vita ameenda mpaka Ubelgiji.
Eti Vita wapi? Wewe Vita anaweza kumwacha mtu?
Ameenda Ubelgiji.
Ubelgiji anaweza, wameenda Ubelgiji, kwa nini wamemwacha?
Simba wanasema
Kwa nini wamemwacha? Hujanijibu bado msemaji.
Simba wanasema wamenyang'anyana na wazungu.
Athubutu. Wangemwacha huko. Wameshaona garasa.
We,
Garasa, wameliona garasa.
Elie Mpanzu.
Umgarasa hilo.
Elie Mpanzu
Garasa.
anatoka AS Vita huyo.
Garasa Vita ndio nini? Garasa. Tumeangalia, nilikuwa naangalia siku moja uchezaji wake Garasa. Sasa Garasa alafu nakuja kukutana na magarasa mengine.
Elie Mpanzu.
Atacheza na nani? Hata kama alikuwa mchezaji mzuri anacheza na nani?
Kwao ni Garasa.
Nakwambiaje anacheza na nani na kina nani pale?
Na pin pin kama la Spider.
Ah, nani atacheza naye nani pale?
Wana
Garasa lile.
Spider.
Garasa lile. Njoo hapa palipoandikwa Mamanji, garasa lile. Ah, kijana wako wapi bwana? Amechukua watu wameenda kuwazoazoa huko wasiokuwa na viwango.
Elie Mpanzu,
Na Mpanzu ndio nani bwana? Mpanzu katoka timu gani?
AS Vita ameenda mpaka Ubelgiji.
Eti Vita wapi? Wewe Vita anaweza kumwacha mtu?
Ameenda Ubelgiji.
Ubelgiji anaweza, wameenda Ubelgiji, kwa nini wamemwacha?
Simba wanasema
Kwa nini wamemwacha? Hujanijibu bado msemaji.
Simba wanasema wamenyang'anyana na wazungu.
Athubutu. Wangemwacha huko. Wameshaona garasa.
We,
Garasa, wameliona garasa.
Elie Mpanzu.
Umgarasa hilo.
Elie Mpanzu
Garasa.
anatoka AS Vita huyo.
Garasa Vita ndio nini? Garasa. Tumeangalia, nilikuwa naangalia siku moja uchezaji wake Garasa. Sasa Garasa alafu nakuja kukutana na magarasa mengine.
Elie Mpanzu.
Atacheza na nani? Hata kama alikuwa mchezaji mzuri anacheza na nani?
Kwao ni Garasa.
Nakwambiaje anacheza na nani na kina nani pale?
Na pin pin kama la Spider.
Ah, nani atacheza naye nani pale? Garasa lile.
Wana Spider.
Garasa lile.